Yes, karibu sana AYO TV, na leo AYO TV inapiga story na moja ya mtu. Kama utakuwa unafuatilia sana kwenye mitandao utakuwa unaona sasa hivi kuna linki ama kuna mention au tag ambayo inakuwa inapostiwa kuhusiana na mtu ambaye anatamani kufanya kazi na mchezaji Mbwana Samatta, hasa kwenye makampuni na issue kama hizo. Sasa tufahamu, je, anahusikaje? Ana play part gani? Yeye uhusiano wake na Mbwana Samatta umekaaje? Ni agency ama ni management ambayo inamsimamia hata kwenye upande wa mpira na nini, pamoja na baadhi ya vitu. She, kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Sura yako sio ngeni, lakini Watanzania inaweza ikawa ni ngeni kwa majina kufahamu kama nani.
Ningependa kujitambulisha mimi kama mimi naitwa Emmanuel Alex. Kwa sasa nafanya kama representative wa Mbwana Ali Samatta.
Okay.
Yeah.
Kwa hapa Tanzania unafanyaje kwa mwingine asiyeelewa?
Kwa hapa Tanzania.
Yaani unafanya vipi kazi na Mbwana?
Tunafanya kwenye masuala ya endorsement, branding and communication. Kwa hiyo tunawapa fursa zile kampuni ambazo wangependa kufanya kazi na sisi. Unajua kuna watu wengi wanauliza na kuna sintofahamu nyingi kwamba tutampataje huyu mtu tufanye naye kazi hapa na pale. Sasa kuna wengine wanachukua fursa hiyo kufanya yani kujitolea, sababu mimi nafanya kazi na Samatta while ni uongo, ndio maana tukaamua kuweka kila kitu kwenye mitandao.
Okay. Ukisema hivyo ni mtu ambaye anataka kufanya kazi na Samatta kwenye masuala ya endorsement peke yake ama hata masuala mengine?
Endorsement kama kuna masuala mengine zaidi, ndio maana ikawekwa na email pale, utatoa presentation yako na utapropose kitu gani unataka tufanye, na baada ya hapo tunachukua hatua.
Wana kitu yao ambayo inawasaidia watu. Yeye aliungana na Alikiba, na ile Mbwana Samatta na Alikiba, na hata wanaandaga na mechi. Pia mtu ambaye anataka kudonate ama kufanya lolote kwenye ile ni lazima apite hapo.
Naam, hiyo nadhani management yetu siko mimi peke yangu. Kuna timu kubwa nyuma yangu pia. Wapo watu wengi, wako kina Zungu, Zagalo, watu wengi kwa kifupi. Lakini nikisema kwenye masuala ya management nasimama mimi kama mimi ndo nakuwa nafuatilia vitu vikubwa zaidi. Kwa kwenye masuala kama kwenye Sama Kiba Foundation anahusika mtu mmoja anaitwa Zagalo na Zungu, wao ndo wanakuwa na vitengo vyao. Najua kama kwenye mpira kuna head coach, kuna assistant na kocha makipa, vitu kama hivyo. Mimi nimesema nasimamia vitu vingine na wao wanasimamia vitu vingine.
Okay, safi. Mwingine atajiuliza nyinyi mlimtafuta Samatta kufanya naye kazi, Samatta aliwatafuta nyinyi ama imekaje kaje?
Hapana, mimi sikutafutwa na Samatta wala Samatta kunitafuta mimi, ila Samatta kama wale wasiojua, Samatta ni rafiki yangu wa kitambo sana. Yaani sasa hivi tumetoka kwenye ofisi tunaitana mpaka ndugu. Unajua kuanzia 2008 huko kushuka kupanda ni muda mrefu brother. Lakini sasa tulikaa chini tukaona sawa anacheza mpira na sasa hivi tunataka kufungua academy ya yeye Samatta, ya Mbwana Ali Samatta, ya Sama Goal Academy. Kwa hiyo sasa tunasema wengine hatuwezi kutoa tu pesa zetu mfukoni kuweka kwenye academy. Ndio maana tukafungua fursa za kampuni tofauti tofauti kama wako tayari kufanya kazi na sisi. Kwa hizo endorsement tutazopata basi hizo pesa tutatia kwenye academy. Unaelewa eh? Kwa hiyo mimi sikumtafuta Samatta wala Samatta kutafuta, tulikaa tu chini tukaamua kwamba sasa hivi ni fursa tukae tufanye kazi pamoja kwenye masuala ya endorsement na kadhalika.
Okay, umesema unafanya naye kwa hapa Tanzania, means uingilii masuala ya mpira wake, kuajiriwa kwake huko, wewe hiyo haikuhusu.
Kabisa mimi kabisa kabisa mimi hainihusu masuala yoyote kuhusiana na mpira. Ile kuna management tofauti kabisa, yani kuna watu wameingia nao mkataba. Lakini mimi na yeye tulichokuwa tumekubaliana ni masuala ya endorsement Afrika nzima.
Sawa, hapo hapo labda wewe unaweza ukanisaidia kujibu au ulikaa nje ya uwezo wako. Tunamuonaga yuko na Shafii na watu wanajua Shafii ni meneja yake kwenye mpira. Ahusiki kwenye hii Shafii ama nyie uhusiano wenu na Shafii una mipaka gani?
Kwanza niseme Shafii ni ndugu yetu, ni kaka yetu mkubwa, ndugu yetu, mtu mzuri, tukikwama anatusaidia hapa na pale. Shafii ni mtu wa karibu sana.
Okay.
No.
Kwa hiyo ni mtu wa karibu, ana play party zote huko, anaweza kashauri huko.
Kabisa, kabisa. Nitapokwama mimi nitampigia simu Shafii, Shafii atapokwama yeye atanipigia simu mimi. Na sio Shafii tu, watu wanamjua Shafii, lakini kuna timu kama hivyo, kuna timu kubwa nyuma yake. Samatta kama yeye mpira wa nje acheze yeye kama yeye, kuna watu ambao wanapata kumsaidia.
Okay, safi. Watu wanamuona Samatta ni brand fulani ya mtu ambaye ana udini lakini si mtu wa vile vitu vingine sana. Kwenye kupokea hizo madili ama makampuni, Ameweka nani limitation labda ya sigara, pombe sihitaji, ya vitu fulani vitu fulani sihitaji.
Kabisa. Nadhani wote ambao tunamjua Samatta kwa ukaribu ni mtu mmoja wa dini sana, anaheshimu Mungu, anampenda Mungu, anaswali, anajitahidi pia kufika swala tano kwa mambo kama hayo. Na niseme labda sisi mipaka yetu kwenye masuala ya pombe hatuwezi, masuala ya betting hatuwezi, masuala chochote kinachohusiana na haramu sisi kwetu hatufai kabisa.
Mwani mtapoteza hela na ni fursa ya kibiashara.
Hapana, tuna yeye na yeye na mimi naamini yeye za zaidi anaamini kwenye dini, kwa sababu ilipofika sasa hivi so ni hela tena inakuja mbele. Inapofika sasa hivi kama ni hela, nadhani kila mtu analifahamu shida ya hela sasa hivi ishatoka. Tunakuja masuala ya kutafuta pepo tu na mwisho mwema. Kwa hiyo kama kwa atakija watu wa betting mfano wanasema tunataka tukudhamini sisi, tutakupa this amount of money, hiyo amount of money kwetu sisi is not so kitu kabisa boss.
Nimekuja na kampuni, nimeweka mpunga, lakini ninachotaka niende kwa Samatta kule, apige picha na Samatta mwenyewe, Samatta mwenyewe hivi, yani mtu anapomhitaji Samatta direct kabisa, ni ile aende hata kule amfuate, au Samatta akiwa likizo aje huku afanye hilo jambo, like kwa sababu ameshatia mpunga. Ni swala linawezekana.
Kabisa kabisa. Ni wewe, kuna certain boundaries ambazo tuliziweka kwamba Samatta atashughulika na jambo lako pale atapopata free time ambayo ni inakuwaga short season ambayo ni January, na itapatikana holiday season ambayo ni June July, end of May mpaka June July, kitu kama huko ndo tunaweza tukafanya kazi. Tutachukua project nyingi kutoka kwenu kwamba kama mimi nataka tu tupige picha, tutangaze kwenye mabillboard na nini na nini, ni muda huo husika sana ndo anaweza akapata free time, kwa sababu anapata kama siku 14 pale. Naam.
Umeshare na mimi about good news kuhusiana na academy ya Samatta, Sama Academy. Sama Goal Academy. Lini? This year, next year, na itakuwa kwenye mfumo upi?
Nadhani tuko vizuri mpaka sasa hivi, tunaenda kwenye mikakati mizuri. Kwa hiyo siwezi nikakupa muda kamili ni lini, lakini tuko kwenye hatua nzuri, tunapambana nayo mpaka sasa.
Kampuni ikitokea Europe inamhitaji na yenyewe kwa staili hiyo, imemwona da kijana ana kitu, kwa hiyo tufanye naye. Atamcheki management ya kule au bado anaweza akaja kwenye management yake?
Kama itadeal na mambo ya Europe au itadeal mambo ya Afrika, either anaweza kanicheki mimi nikampa mwongozo zaidi kuwa kwamba inawezekana wewe ukasema na mtu fulani ambaye yupo kule, kwa sababu tumegawana na huyo mtu atani confirm na mimi kwa kwamba kuna mtu amenicheki niendelee naye na hivi na hivi, kwa tunampa fursa pia kuendelea.
So official ni kampuni ambayo inapatikana hapa hapa Dar es Salaam, lakini inafanya kazi popote pale.
Kampuni gani?
Hii ya kwa utendaji wenu kazi ni ofisi ambayo inaweza.
Kabisa yani kabisa yani ndio maana ikaekwa na namba, ikaekwa na email kwa vyovyote utavyohitaji, kwa vyote unachotaka, tuma email, tuma message, vyote tumekuwekea urahisi kwenu.
Safi. Samatta sio mtu wa attention, na hata ukiangalia maisha yake, hata alivyofunga ndoa kimya kimya, yani maisha yake yote amefanya private. Wewe ni mtu wake wa karibu, ni mshikaji wake, ni rafiki yake, na isitoshe kuna watu wengi wanamtamani kuwa karibu na Samatta, wakiwemo watoto wa kike na nini. Kuna mwingine anaweza akatumia njia let's say ya kutaka tu kumuona Samatta nini, ila kaa anampunga hata kidili lolote. Yani anataka yeye ana mpunga wake, ila anataka atoe karibu, either aonaye na Samatta apige picha, saini, vitu kama hivyo. Aliwekaje mipaka?
Nadhani ukitaka kuonana na Samatta haijalishi we hela yako uliokuwa nayo. Unaelewa? Ukitaka kuonana na Samatta haimaanishi mimi mfano niseme na hela zangu kadhaa labda dola 10,000 au dola 5,000, mimi nikutanishe tu na Samatta piga naye picha. Hapana, hatufanyi hivyo. Lakini mimi naweza kukupa wepesi bwana, atapokuja, atapopata free time, mimi nitakukutanisha naye. Kama unataka kupiga picha utapiga, kuchukua video utachukua, lakini pale atapopata free time. Lakini hatuwezi kuchukua hela yako kwa sababu utataka kukutana naye. Tutachukua hela yako tu pale kama unataka kufanya biashara naye, lakini sio kukutana naye. Hatuwezi kabisa. Hiyo tushaliongeleaga tangu awali. Hatuwezi kuchukua pesa ya mtu ambaye anataka kukutana na Samatta.
Wakati tunamalizia ni kuuliza hili la kwako, sio la ofisi. Kama mshikaji wako alishawahi kuingilia maisha yako labda kuhusiana na maisha ya mahusiano nini, kwa sababu kuna kipindi pia ulipata airtime sana kwenye mitandao.
Naam, alinishauri vitu vingi sana sana sana, lakini mimi nilichomjibu ni kwamba watu tunakuwa, tunafanya makosa na tunayapita. Unajua, kama watu washani ambao walinifuatilia wakati ule ilivyotokea mambo kadhalika, nadhani wewe uliona binafsi au watu waliona, sikutaka kukutana na mtu yoyote kuongea jambo hili lolote kwa sababu ni bahati mbaya iliyotokea, lakini nashukuru Mungu tumepita na tunaendelea mbele.
Na okay, ilikuwa ni bahati mbaya, ni kitu ambacho Hukukipenda.
Kabisa boss, kabisa imeniletea matatizo. Yaani sijapenda in short, haina uzuri kwangu kabisa.
Sasa hivi ni uko kwenye maisha mengine, ikiwemo hiyo swala la dini nini, swala tano, safi kabisa.
Mimi Mkristo boss. Mimi Mkristo, nilivyoongelea swala tano kwa sababu ya Samatta. Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo kwa Rezma, kama sasa hivi nafunga safi kabisa.
Uko kwenye maisha ya uchumba, ya ndoa.
Hapana, mimi niko kwenye relationship lakini sijafunga ndoa na mtu bado. Kabisa.
Hata mimi nilijaribu kutafuta kipindi kifani.
Sawa, mimi nisingeweza kufanya na mtu yote maongezi, yani it doesn't make sense.
Lakini mmebaki washikaji, wewe na Hamisa ni kuwasiliana kawaida ama hata mawasiliano hayapo?
Ni muda mrefu chief tangu tuongee, lakini naamini yuko salama na watoto na family na kazi zake inaenda vizuri. Mimi nashukuru Mungu amjalie wepesi.
La kumalizia, kuna sehemu ya kuwapata kirahisi watu haswa, kuna mention waga na kuepogi ili waweze kufanya kazi na wewe na Samatta pia.
Yeah, mimi na timu yangu tunapatikana kwenye email ya summergoalmanagement@gmail.com na namba ya simu ni 0768 259 371. Naam. Email napatikana kwa summergoalmanagement@gmail.com na namba ya simu ni 0768 259 371, na email hiyo pia unaweza ukaipata kwenye bio ya Samatta kwenye Instagram, ipo pale.
Sawa. Mimi naamini mtazamaji utakuwa umepata kitu. Kama una mashaka, amekuelekeza njia nyingine rahisi. Ukienda kwenye bio ya Instagram ya Samatta mwenyewe, unaweza ukaipata pale ukaklik afu ukajua namna gani unawasiliana na wana. Lakini good news, tutegemee Summer Goal Academy inakuja hivi karibuni inshallah.
Mungu ajalie wepesi kila jambo, atufanyie wepesi. Tunakaribisha kila mtu atakayetaka kufanya kazi na CA, tuweze kunyanyua vipaji kuanzia chini mpaka juu. Hatutaki Samatta awe peke yake kule, tutaka wawe wengi.
Bana, asante sana kwa time.
Nashukuru sana.